Leo raia wa Rwanda wanapiga kura kuchagua rais na wabunge nchini humo, ambapo wapiga kura watapokea karatasi mbili za kura, moja ya wagombea urais na moja ya wagombea ubunge. Kwanza wanapiga kura kwa rais na kisha kuchukua karatasi ya kura ya wabunge. Rais Paul Kagame wa chama tawala cha RPF atachuana na Frank Habineza wa Democratic Green Party na mgombea huru Philippe Mpayimana kwenye kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha urais nchini humo. Itakumbukwa kuwa Habineza na Mpayimana walikuwa pia wagombea pekee walioidhinishwa na tume ya uchaguzi nchini humo kuchuana na Kagame katika uchaguzi wa mwaka 2017, ambao wote hawa wawili hawakuweza kupata hata 1% ya kura. Rais Kagame amekuwa rais wa taifa hilo tangu mwaka 2000 na ameshinda chaguzi tatu kwa zaidi ya 90% ya kura na anatarajiwa kushinda tena katika uchaguzi huu. Kagame amekuwa akisifiwa kuijenga upya Rwanda, lakini mashirika ya utetezi ya haki za binadamu yameshutumu serikali yake kwa vitendo vya ukiukwaji mkubwa wa kukandamiza upinzani nchini humo. Pengine maoni yako ni yapi? Tuandikie hapo kwenye upande wa comments. Mimi naitwa Deus von Bismarck.